Tumekuja kwa kazi moja, nayo ni kuomba kura zenu. Tumekuja kuomba kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali. Leo ninyi mnavyo vijiji vinane, mnavyo vijiji ambavyo vitapata wenye viti wapya. Kuna vitongoji 36 ambavyo mtapata wenye viti wapya. Na hapa Namonge watu wanaotaka maendeleo utawaona. Utawaonaje? Utawaona wakija kwenye mikutano, wakihudhuria kwenye mikutano. Sasa leo tumekuja kuwaomba kura kwa sababu tunataka tukafanye kazi zaidi kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Namonge. Mlalu pamoja na mimi hatuwezi kufanya kazi kama hatuna wenye viti tunaoelewana. Mwenyekiti wa kijiji akiwa na matatizo ya wananchi, mwenyekiti wa kitongoji akiwa na matatizo ya wananchi, ayapeleke kwa mwenyekiti wa kijiji wanaozungumza lugha moja. Mwenyekiti wa kijiji ayapeleke kwenye kata, watamkuta diwani wanazungumza lugha moja. Diwani akija kwenye halmashauri watamkuta mbunge yuko na mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Mbunge na madiwani wanazungumza lugha moja. Maendeleo mtayapata. Namonge wewe, katika uchaguzi wa mwaka huu tunataka kasi ya maendeleo iliyoletwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tuisukume kwa kasi, maisha ya watu yaweze kubadilika. Hebu fikirieni ninyi watu wa Namonge, zamani mlikotoka ilikuwa ukitaka kwenda Runzewe Mashariki Magharibi ni lazima kwanza uende Uyovu, uzunguke uende Msasa, ukifika Msasa ndio uchukue ile barabara ya kukuleta Msangira na Kazira Muyai. Leo utaratibu haupo. Kazi iliyofanyika kwenye wilaya yetu ni ya kupigiwa mfano. Sasa mwaka huu wakati wa uandikishaji tulianza tukafanya vizuri, tumeandikisha watu wengi wengi sana. Kata yetu hii imeandikisha watu wengi. Sasa nimekuja leo kuwaomba, moja, mchague wana viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wenye viti mnaotaka kuchagua, mchague wa Chama cha Mapinduzi ili waje wafanye kazi na diwani wenu, ili diwani wenu waniambie matatizo na mimi nimwambie rais tulete maendeleo kwenu. Sasa hivi tuna shule za sekondari 3, tunataka tuongeze na nyingine. Baada ya kuongeza na nyingine, kwa sababu huku tuna watoto wengi, hakuna dhambi tukiwa na shule nyingine ya high school ikawa upande huu, watoto wetu wa form 5 na form 6 wakasomea huku huku Namonge. Tunajenga zahanati na kuongeza vituo vya afya. Tuna kituo cha afya hiki hapa, hiki tunakikomaza na kukikuza. Baada ya muda mtaona upasuaji utaanza kufanyikia hapa. Mwaka huu tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Amka nyumbani. Mheshimiwa Rais ametuambia kwamba tarehe 27 itakuwa siku ya mapumziko kwetu wote, na siku hiyo imetengwa maalum kwa ajili ya kazi moja, kupiga kura. Nataka niwaombe wananchi wa Namonge, tarehe hiyo muhamasishe kila mmoja tukapige kura kwa wingi. Kama tumejiandikisha watu 200,000 wilaya yetu ya Bukombe, ningependa kuona watu 200,000 wamejipanga kwenye mstari wanakwenda kupiga kura, tukachague viongozi wetu. Tunataka tuufanye huu uchaguzi kuwa uchaguzi muhimu. Serikali yetu inatengeneza uongozi kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya chini kwa watu walio karibu na wananchi, mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji. Kwetu sisi ni kiongozi muhimu, hatumchukulii kama kiongozi mdogo. Na ndio maana uchaguzi huu mtaona sisi serikali nzima tumeamua kwamba tuusimamie kwa haki ufanyike, wapatikane viongozi watakaojibu shida zenu wakati wote. Serikali hii tunayotaka kuiongoza ya mitaa, tunataka iwe serikali inayojibu matatizo ya watu, inayozungumza shida za watu, inayowasikiliza watu wakati wote, ijihusishe na taabu na shida za watu na itatue shida zao. Na haiwezekani serikali hiyo ikapatikana kama hamtajitokeza kupiga kura. Nataka niwaombe watu wa Namonge wote tujitokeze siku ile, twende tukapige kura. Na tukifika kwenye kituo usihangaike na maneno mengine. Panga mstari. Ukisha kupanga mstari, nenda kwenye daftari, utakuta jina lako, utakuta mawakala wamo wa vyama vyote, wa CCM mtamkuta na wa Njonginjongi utawakuta. Usihangaike nao, wakala wako yupo. Angalia jina lako, piga kura yako, ondoka kwenye kituo, subiri matokeo jioni. Matokeo yatakapotoka tujiandae kushangilia, kwa sababu sisi tumekubaliana na tumejipanga kushinda. Tushinde na tuchukue vyote.
Wananchi wote waende wakapige kura. Kama hatutapiga kura, tutakuwa tunajipunja wenyewe, kwa sababu hii ni haki yetu ya kidemokrasia. Demokrasia ya nchi yetu ni ya uchaguzi wa kupiga kura. Nataka niwaombe wote tarehe 27 twende tukapige kura.